Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amewashitua mashabiki zake baada ya kusikika taarifa kwamba huenda akasaini mkataba wa kucheza na Harmonize, pambano ambalo lilianza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kutangaza kwamba anaingia rasmi kwenye mchezo wa masumbwi huku akiweka pembeni mziki. Harmonize ni mwanamuziki wa kizazi kipya wa taifa la Tanzania ambaye anafanya vizuri tu kwenye nyimbo zake mbalimbali. Aliweka wazi nia yake ya kuingia kwenye mchezo wa masumbwi. Hii imekuja baada ya promota James Msangi kuweka wazi kwamba amezungumza na mabondia wote wawili. Hapa namzungumzia Hassan Mwakinyo, lakini pia amezungumza na Harmonize. Wote wako tayari kuzichapa. Kwa hiyo kwa sasa anaendelea kuweka utaratibu ni jinsi gani ambavyo pambano hili ataliandaa ili tuweze kushuhudia burudani ya kutosha kutoka kwa Harmonize akizichapa dhidi ya Hassan Mwakinyo. Sasa uamuzi huo na promota kuweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na uwepo wa pambano hilo, ndiko ambako mashabiki wamemjia juu Hassan Mwakinyo, huku wengine wakisema kwamba ni kweli Hassan Mwakinyo ile tabia ambayo anamzushia kwamba anachagua mabondia vilaza na vibonde imejidhihirisha baada ya kuonekana ye mwenyewe anatamani kucheza na Harmonize. Lakini pia wengine wamesema kwamba Harmonize licha ya kutokuwa na rekodi yoyote kwenye mchezo wa masumbwi, inawezekana tu akacheza na Hassan Mwakinyo kwa sababu mabondia mbalimbali waliweza kupata nafasi ya kucheza na mabondia wakubwa na mwisho wa siku wakapata matokeo ambayo kidogo yaliweza kuridhisha. Lakini pia licha ya kuto kupata matokeo mazuri, waliweza kuonesha burudani ambayo kila mmoja alienjoy kwenye mchezo wa masumbwi. Huku mfano mkubwa promota akitoa kusema kwamba juzi juzi tuliweza kushuhudia pambano la Anton Joshua dhidi ya Francis Ngannou ambaye hana rekodi kubwa sana katika mchezo wa masumbwi, lakini aliweza kuonesha upinzani mzuri. Kwa hiyo hata Harmonize anaweza akaonesha mpinzani mzuri tu kwa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo mjadala ukawa mkubwa, lakini wengi hawajaamini kuona kama Hassan Mwakinyo angekubali kucheza na Harmonize. Nikisoma baadhi ya comment za watu kwenye ile taarifa ya promoter James Msangi akiweka wazi namna ambavyo ataliandaa pambano la Harmonize dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo, alijitokeza Othans anasema kwamba kumbe Mwakinyo tabia yake ndiyo hii, yani amemkimbia Kiduku kwa kuogopa kupigwa na sasa anamkimbilia mwimbaji Harmonize. Hassan Mwakinyo hapo ametukosea kabisa mashabiki wa mchezo wa masumbwi. Calvin akasema uwezo wa kupigwa Hassan Mwakinyo upo, si ajabu kwa sababu hii dunia ina mambo mengi sana. Kwenye michezo kama hii unaweza kukuta Harmonize akawa mkali kuliko huyo Hassan Mwakinyo ambaye anampa nafasi kwa sababu yuko kwenye game. Watu wamejiandaa chini kwa chini. Mimi naamini ya kwamba pambano hili Hassan Mwakinyo anaweza akapoteza kama hatajiandaa na akimdharau Harmonize. Ayubu akasema kumbe kweli Hassan Mwakinyo anapenda mabondia vibonde. Leo hii nimeamini kama anachokizungumza promota hapa ni kweli, basi Hassan Mwakinyo ni mtu wa kuchagua mabondia. Jafet anasema Mwakinyo anapenda vitonga, kwa nini amkimbie Kiduku na leo hii aende kwa Harmonize? Shabani akasema kama ni kweli haya yote anayosema ni ukweli, basi Hassan Mwakinyo amejishushia hadhi sana. Waziri anasema Hassan Mwakinyo acha ujinga, kapigane na Twaha Kasim Kiduku, achana na Harmonize. Harmonize tunamtegemea kwenye muziki na sio kwenye mchezo wa masumbwi. Makame akasema mimi kwa upande wangu naona kuna kitu kibaya sana kinaenda kutokea promota kama utaweza kuandaa hili pambano, kwa sababu Harmonize atafia ulingoni. Seba anasema mimi nimemuelewa Hassan Mwakinyo kwenye jambo la kibiashara, kwa sababu kama kuna pesa inawekwa hakuna maajabu yoyote bondia kucheza na msanii, kwa sababu wote ni binadamu na hizi fani zinabadilika siku baada ya siku. Usikute Hassan Mwakinyo naye akaingia kwenye mziki. Kwa hiyo yote yanawezekana, lakini kwenye jambo la kibiashara, kwenye rekodi na ushindani, pambano hili la Harmonize na Hassan Mwakinyo tulitoe, kwa sababu kwenye rekodi Harmonize hana rekodi yoyote ya kuweza kucheza na Hassan Mwakinyo, lakini kwenye mambo mengine yes, turuhusu kuona hiki kitokee. Kwa hiyo comment mbalimbali ndio hizo za wadau waliweza kuandika kuhusiana na kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo aliweka wazi nia yake ya kuweza kumtaka kumshikisha adabu Harmonize kwa sababu dharau zimekuwa nyingi sana. Nikisoma kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo anasema, I'm not scared to fight anybody. I have already potential to fight you, Binti Chimanogo. Nowadays you guys Been disrespecting me a lot for no reason. Let's make that happen bad. No more talking. Akaweka emoji ya ngumi pale kwamba yuko tayari kumpiga binti Chimanogo, na hii binti Chimanogo ni jina ambalo alikuwa amemuita Harmonize wakati wakijibizana kwenye Messenger baada ya Harmonize kuweka status ya msimamo wake kucheza na Hassan Mwakinyo. Yes, kwa hiyo Hassan Mwakinyo anasema maneno yamekuwa mengi sana na watu kwa sasa wamekuwa wakiendelea kumshushia heshima. Kwa hiyo anataka hili litokee ili aweze kurudisha heshima ilipokuwepo. Lakini pia amesema hachagui mtu wa kupigana naye, anapigana na mtu yoyote. Yeye yuko tayari kwenye potential fight. Yes. Kwa hiyo msimamo wa Hassan Mwakinyo ndio huo, kucheza na Harmonize, lakini pia promoter ameshajitokeza kuweka mzigo mezani ili wakali hawa wawili waweze kuzichapa, na Hassan Mwakinyo anataka amshikishe adabu kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana wakizungumza mambo mbalimbali huku wakitaka kumshushia heshima. Lakini pia mashabiki wameweza kumshangaa Hassan Mwakinyo kukubali kucheza na Harmonize, huku wengine wakitamani kuona pambano hili litokee. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Hassan Mwakinyo? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.